Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Muasisi wa mipira ile ni King Edson Arantes dos Nascimento Pele. Mwaka 70 World Cup ya iliyochezwa Mexico, alifanya mpira kama ule akauchop kutokea baada tu ya mstari wa katikati unaogawa uwanja, alimchungulia goalkeeper Dino Zoff, lakini ule mpira bahati mbaya ukagonga juu hapa. Ndio lilikuwa tukio hilo lilizungumzwa kuliko hata ushindi wa Brazil yenyewe 1970. Wanaitwa the Giants of Brazil. Pele ndio alioanza kufanya vile mechi na Italy 1970. Kwa hiyo wengine wote wakawa wanaiga tu style ile ameanzisha mwenyewe mfalme Pele, sio Cavani. Aloanzisha ni King Edson Pele. Kwa hiyo Morrison anamrithi yale mawalia ya Pele. Morrison ni kitu kingine. Sisi unajua mpaka sisi kuna mmoja leo kaondoka, nasikia kaondoka airport. Wote tumehangaika naye. Lakini angekuwa mchezaji wa maana, tungemchukua. Sisi mchezaji yote ya maana lazima ndiye Simba. Yeyote yule nchi. Mchezaji wa maana yoyote, ukiona wewe unacheza huko basi Simba haijakuhitaji. Lakini yule angekuwa maana leo leo tungemsaini. Pale pale airport na majo hapa, saini hapa unaenda kacheze Simba. Lakini Morrison tulimtaka kwa sababu tulijua huyu ni quality ya Simba. Na wakati mwingine tunaonekana kama vile anapondwa, anafanywa hivi, unamtengenezea mazingira aonekane hana nidhamu. Yule ni mchezaji anifurahisha. Unajua katika ligi kama yetu, mchezaji kama Morrison anatakiwa alindwe hata na TFF. Alindwe hata na wadhamini. Anaongeza mapato, anaiongezea mvuto ligi yetu. Ligi inasisimka kwa sababu ya vituko vile vya Morrison. Ni mzuri uwanjani, ni mzuri kwenye vituko na mzuri mdomoni. Yaani ni mchezaji aliyekamilika, anaipamba ligi hii. Si kwamba kwa kuwa tunacheza ligi ya pekee yetu haitokei kufungwa. Huwa tunafungwa, tunafungwa na Ruvu, tunafungwa na Prisons. Sisi tuna timu bora sana. Yeyote aliyetufunga anajua kwamba nini kilichotokea, fluke ile na nini. Ruvu tunawaheshimu, timu nzuri, kocha wao mzuri, wana wachezaji wazuri, lakini tutakwenda kuwafunga inshallah Jumatano. Kwa sababu sasa hivi tena sio kipindi tena cha kupelesa pelasa. Hiki tunataka kombe letu za haraka. Sasa tunataka mapema. Sababu kawaida sisi tunachukua mwezi wa 5. Sasa ishafika mwezi wa 5 ndio huu unaisha sasa. Kwa lazima tukamilishe. Kwa hiyo kesho kutwa wakati mwezi wa 6 utakuwa tayari ushaanza, inabidi Ruvu watusubiri. Tutawafunga mwanzo, tutawafunga inshallah kwa sababu tuna timu bora sana. Yaani ni kwa sababu tu hatuheshimiani nchi hii. Na kuna upotoshwaji unafanywa makusudi kuonyesha sisi na timu nyingine tuko kama at par, tuko level moja. Lakini kiukweli sisi tuna timu bora sana mara alfu ya timu zote. Yaani timu zote za ligi kuu ukichanganya uwezo wao tunawazidi zaidi ya mara 1000 kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual. Ukija kwenye teamwork, hata management ukija sisi tunavyo run timu yetu na timu nyingine different.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.